Huu hapa ni wasaa wa burudani pamoja na habari zote zinazokuwa zikitrendi. Mimi nikwambie kwamba nikukumbushe tu kusubscribe kwa ambaye bado hujajiunga nasi. Yes, sakata la Jaymelody pamoja na Diamond limefika mbali kwelikweli kiasi ambacho mpaka baadhi ya wasanii na wadau wa muziki wamekuwa wakilizungumzia hili. Hapa tunaye mwanamuziki mkongwe wa game ya rap, namzungumzia Nay wa Mitego ama Rais wa Kitaa. Rais wa Kitaa anasema kwamba muziki una mambo mengi, kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia ambavyo wadau na mashabiki pengine wasivijue. Kumekuwa na wasanii wanaolalamika, lakini wengine pia wakionyesha maisha yao mazuri, wakifurahi pasi na kujua kwamba mambo yamekuwa ni mengi sana, na kila mmoja siku hizi amekuwa akipambania tonge lake kwa njia tofauti tofauti. Masuala mazima ya ushirikina, nyota pamoja na kurogana kwa upande wa sanaa huwa yapo kwa asilimia kubwa sana, na hii inatokea mara baada ya riziki kupanuka ama kazi zako kuanza kuonekana zinafanya vizuri. Lazima kuna watu ambao wenye vijicho, watu wenye husda na wengineo wengi ambao hawataki mtu apige hatua, huwa wanatia chokochoko katika hili. Nay amezungumza haya kwa sababu tumesikia kwamba Diamond Platnumz ana kawaida ukifanya naye ngoma ni design kama anakuchukulia ule upepo wako. Sasa kitu ambacho kimekuwa kikijadiliwa zaidi kwa Jaymelody ambayo inaonekana alikuwa ana nyota angavu kwelikweli, lakini sasa hivi nyota design kama imeshafifia ama kuelekea kufa, sababu hatoi tena nyimbo na burudani ambazo zamani mashabiki wake walikuwa wakizienjoy na wakizisubiri kwa hamu kubwa. Yote hii ni kutokana na mara baada tu ya kufanya wimbo wa Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi walikuwa wakimsihi Jay asifanye. Jambo hili bwana halina ukweli kwa asilimia nyingi, lakini kwa namna ambavyo Nay ameweza kuzungumza kusema kwamba kwenye game ya muziki masuala mazima ya ushirikina yapo kwa asilimia kubwa. Hivyo basi swala hili bado limekuwa kama kigugumizi kwa mashabiki, limekuwa kama kizungumkuti, haieleweki kwamba ni kipi ambacho kipo kati ya hivi vitu, sababu Diamond Platnumz mwenyewe bado hajaongea chochote, na siku hizi amekuwa na kawaida ya kunyamaza kimya. Akizungumza huwa anaandika posti yake moja kuwaweka sawa watu na kuwarekebisha, then anakausha. Sasa Jay yeye mwenyewe ameonekana kwa upande wake likimuumiza sana tukio hili, na ameongea mengi sana kuwaambia mashabiki zake kwamba wasiwe wanamwataka na kumfanyia vitu ambavyo yeye vinamuumiza kwenye nafsi yake. Yeye anaamini kwamba hakuna kilichotokea chochote baada ya kufanya wimbo na Diamond, sio kama ndo amemuibia nyota ama amemfanyia nini, bali anaamini ni collaboration ambayo imemuongezea kitu kikubwa sana, imemuongezea fedha, lakini pia imemuongezea idadi kubwa ya mashabiki kwenye uaminifu, lakini pia imempa mambo mengi kweli kweli, shows za kutosha na kila kitu. So kile ambacho mashabiki wamekuwa wanakiamini ni kitu ambacho hakipo na wasiamini kama vile ambavyo wao wamekuwa wakiona vitu kwa utofauti. So Jaymelody amezungumza mengi, Nay wa Mitego pia amegusia na kusema kwamba sometimes hii inatokea kwenye masuala mazima ya muziki, hasa katika upambanaji, lazima kuna ule uhangaikaji wa kupita huku na kule. So hashangazwi kusikia mada kama hizi zikiendelea, ama sasa hivi mashabiki wamekuwa wakizungumzia kwa upana na uwanda mkubwa sana.